Mazee, hakuna kitu kigumu kama ugonjwa bwana. Mazee, mimi inanipeleka mbio.
Eh?
Because even eating is problem. Unaona? Anakenye vivi takasoma kahira futhi toshe pia goma deni gona go kamuna mu. Kwa sababu utakuta goma deni go bwana daiwa. Sema kama una chakuria.
We.
Eh?
Sasa
Nashika simu, nashika simu.
Oh.
Tafadhali kidogo tu. Hello.
Na.
Hello.
Sababu pala unaogopa bure kure kwenda nyamale vile unasikira hata
Eh? Shilingi 200. Shilingi 200 bwana tu. Sina kwambia nitakurera nawe shilingi 200 tu. Eh? Bwana nawe sasa mambo zaigo tu azungu hapa 200 sasa pesa nyingi bwana. Ndakurera tu ndakuza kwa pesa zo atucheza ndakuongereza na shilingi 50 dzulu. Aya wele wavuva.
ongea kitu kumbe
yani unatuambia tunyamaze, ilikuwa maana yake nini?
Sasa unatunyamazisha sisi tulikuwa tumeendelea na stori zetu wewe.
Unaondoka.
Wewe sikiza mimi naewa sauti nyi mlungu na sauti nyi uitumia. Atu chiko mnapiga simu, piga simu pengine kaka kusikira network yeye zenye za simu.
But he told us his secret.
Lakini hiyo maana ya kwamba hapa ulikuwa unatunyamazisha ilikuwa ni nini?
Maana kukaa pale utakwenda kura ulikuwa fuata nini kule na kunyamazisha.
Sasa mnyamalemo pengine mnazogomba gomba mwingi akasikira iko.
Wewe ni pimbi kweli.
Zokoma, mwanzo kwa nyuza ya shamba.
Wewe mzee pimbi kweli. Haya, enda na pimbio.